Mwanamuziki Billnass leo alidondoka mpaka Clouds FM na akafanya interview na kituo cha XXL kupitia Clouds FM na alifunguka vitu vingi, na moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nasubiria afunguke ni kuhusiana na show ya mwanamuziki Nandy katika siku ya bara la Afrika ambayo ilifanyika kupitia MTV Base. Alifunguka kuhusiana na show, lakini kingine kikubwa ambacho ameni surprise, amefunguka kuhusiana na kurudiana na mchumbaki wa sasa hivi Nandy, ambayo walivalishana pete mwezi uliopita. Ameelezea process ilivyoanza mpaka mambo yao kuja kuwa mazuri na kupelekea ku fall in love, na nasema kwa mara ya kwanza walirudiana baada ya kutoka katika interview na Millard Ayo ambayo ilifanyika mwaka jana. Baada ya ile interview wakaamua kufanya wimbo wa pamoja wa Bugana, na baada ya hapo wakarudisha kambi na mpaka sasa hivi ni wapenzi.
Ukaribu mkubwa ulianzia pale kwenye project ya Bugana.
Kwenye Bugana.
Tulivyofanya interview ya pamoja kwa Millard Ayo, comment nyingi zilikuwa kama nyinyi mnapendezana na nini, na zinatoka watu wazima, ni simu nyingi na nini.
Aha.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi zilienda zikaharibu mahusiano yangu ambayo nilikuwa nayo.
Eh bana.
Umeelewa? Comment zile labda ameonekana amepiga picha kwenye gari yangu, umeelewa, hivi na vile na vile na vile na vile. Kwa hiyo ilivyo haribu mahusiano yangu nikawa niko single. Then tukawa urafiki umezidi, tukajikuta tu tukagundua kama kumbe tulikuwa tunapendana sana.
Ikawa hivi.
Umeelewa?
Wow.
Kwa hiyo kutokea hapo ndo kila mtu
Tukaja kurealize kumbe tulikuwa tunapendana sana.
ya, kwa hiyo kutokea hapo ndo kila mtu tukashare moment zetu, vitu tulivyopita huku na kule na kule nini na nini na nini.
Mlivyo
Kwa hiyo tukaendelea ile kwa nini na nani kila mtu anachokihitaji sasa hivi katika maisha yake. Umeelewa? Kwa sababu tulishakuwa na tukapitia vitu vingi. Kwa hiyo kama tunarudi tena kuwa pamoja, it has to be serious.
Serious.
Mm.
Yani kama ni jambo hili mimi nilikuwa sipendezewi nao, hili ndio lilipelekea mahusiano yetu yakavunjika, halipaswi kutokea tena hata kwa bahati mbaya, kwa sababu haitakuwa bahati mbaya.
Mrekebishe.
Nice one.
Kwa hiyo ndio tulifikia.